33. Leo ni Jumanne tarehe 11 mwezi wa 8 2026. Unaisikiliza Jirani kutokea wapi? Tuko live kupitia YouTube. Tucheki, andika Crown Media na utaiona live Jirani iko pale. Lakini pia tusikilize kupitia 92.1 ukiwa Tanga, ukiwa Zanzibar, Dar es Salaam na maeneo yote ya Pwani. Bila kusahau kupitia kisimbuzi cha Azam TV channel namba 67 tuko live, tunasikika hapo, na baadaye kupitia Crown TV channel namba 415 utapata kusikiliza na kutazama marudio ya Jirani live, na hii ni kwa wale wateja wa Dish. Unajua kupitia Crown TV, mbali na marudio ya vipindi vyako pendwa kabisa ambavyo unavisikiliza hapa 92.1, unapata nafasi ya kuenjoy vipindi kama Bata Batani kila Ijumaa, maisha ya mastaa, stories za hapa na pale. Lakini pia tuna weekend ambayo mara nyingi watu wanakuwa nyumbani, alafu inakuwa inaboa, saa nyingine hakuna vipindi vingi vya kusikiliza labda redioni. Kwa unaweza ukatazama Jumapili kuna Worship and Spirit, kuna Nakshika, mtindo wa maisha, urembo na vitu vyote bomba kabisa. Nice anakuwa anasimamia huo mchongo pale, tunasema hivyo.
Ndio, ndio.
Mimi naitwa Mariam Kinara, niko na Umi, Madam Producer, DJ Na the Illest Queen. Leo anahakikisha unapata mziki mzuri, lakini tumeungana na jirani yetu mwingine hapa katika jamvi letu. So unajua sisi tukitandika jamvi hatuketi peke yetu.
Ay, lazima tuna majirani kidogo.
Yes. Tunaketi na jirani zetu. Lakini kabla hatujamkaribisha jirani, Kimwaga Junior katusaidia, anasema kuna mtu alikuwa na TV yake ya chogo, hakuwa na pa kuipeleka. Kwa akaamua kwenda kuitelekeza kwa fundi kwamba ikatengenezwe,
Aiache ilikuwa na pakuweka.
alafu akaiweka kule Kwa ni kama hivyo, mtu ana viatu anaona sina pa kuviweka, anaamua kwenda kutelekeza kwenye ofisi ya mwenzake.
Korokoro. Achimbe shimo avifukie, biashara imeisha. Kumjazia fundi ekaeka vya kazi gani?
Umeona? Karibu sana jirani yetu.
Asante sana, nashukuru.
Habari za majukumu?
Salama za kwenu?
Sisi tuko poa kama unavyotuona. Karibu sana, tumefurahi umekuja kututembelea leo. Kwa jirani ambaye anakutazama na kukusikiliza kwa taimu hii, tafadhali jitambulishe vizuri kabla hatujaanza mazungumzo yetu.
Okay. Mimi naitwa Mr. Amasha Kyando. Ni professionally ni chemical process engineer.
Martha, Masha.
Amasha.
Amasha.
Amasha, okay.
Yeah, professionally ni chemical process engineer, lakini pia ni CEO wa organization ya Maski Petrochemical Tanzania. Yeah.
Na wakati tunazungumza off mic, Madam Producer hapa aliniambia namna ambavyo uliona fursa ya kutengeneza taka, hasa zile taka za plastiki ambazo huwa haziozi, na kuzigeuza kuwa fursa na ukapeleka kwenye nishati safi.
Za plastiki.
Sasa hivi tunasisitiza matumizi ya nishati safi ya kupikia, na naona tunaelekea pazuri, tunaelekea kutimiza lengo letu. Kwa hiyo tukikutana na vijana kama wewe Amasha ambao umeona fursa na kuamua, umeona hii fursa na kuamua kuigeuza kwa namna nzuri kama hii, tuna vitu vingi vya kujifunza kutoka kwako. Hebu tuambie kuhusiana na hiyo project yako.
Yeah, project yangu ni project nzuri kwa nchi kwa sababu ni project ambayo inatoa suluhisho la kudumu kuhusu takataka za plastiki. Nafikiri wote tumekuwa mashuhuda, tunafahamu takataka za plastiki jinsi ambavyo zimekuwa zikichafua mazingira yetu, lakini pia takwimu zinaonyesha kwamba ndani ya miaka 10 kiwango cha samaki na plastiki baharini kitafanana. Yes, sasa jambo ambalo na plastiki, yes, kitafanana.
Kiwango cha samaki na plastiki baharini. Hiyo inamaanisha nini?
Yaani maana yake inamaanisha kwamba kadri uchafuzi wa mazingira wa takataka za plastiki unavyoongezeka utafikia hatua sawa na idadi ya samaki waliopo baharini, jambo ambalo sasa linaweza kuja kuathiri upatikanaji wa samaki pamoja na kitoweo ambacho tumekuwa tukitegemea kupata.
Sio mchezo. Sasa.
Sasa baada ya kuangalia changamoto za plastiki na nikaona kwamba kuna fursa, kama vijana tunahitaji kuja na mawazo mbadala ya kuweza kubadilisha changamoto hiyo kuwa fursa. Nikawa naangalia wengi walikuwa wanachukua takataka za plastiki na wanazipeleka kwenye viwanda vyao, wanazifanyia processing ya kuzirecycle, zinarudi kuwa plastiki zingine, yani wanarudisha kuwa chupa za plastiki. Nikawa naona ni kama hatumalizi hilo tatizo, kwa sababu utachukua takataka za plastiki utazipeleka kiwandani, utarecycle, utatengeneza chupa, chupa itarudi. Umeelewa? Yes. Kwa nikawa ataitupa tena, yes.
Baadaye mtu atakunywa maji ataitupa tena chupa.
Kwa tunarudi pale pale, yes.
Tunarudi kwenye uchafuzi wa mazingira.
Kwa tunakuwa ni kama hatujamaliza tatizo. Kwa hiyo nikaona ni vema nitafute suluhisho la kudumu ambalo tutachukua takataka za plastiki na kuzibadilisha, tutengeneze nishati ya gesi ya kupikia. Baada ya kutengeneza nishati ya gesi ya kupikia na mabaki Ya ile plastiki atatengeneza carbon black. Carbon black inakuwa ni raw material ya kutengenezea rangi pamoja na wino.
Mm.
Kwa hiyo hakutakuwa na kitu kingine kinachoitwa plastiki kurudi mtaani.
No.
Kwa hiyo mtu atatumia gesi, atamaliza, lakini pia ile carbon black itapelekwa kwenye viwanda vya rangi pamoja na wino, itatumika, itazalisha product nyingine.
Okay. Na umeitengenezaje sasa hiyo science ya kugeuza takataka za plastiki mpaka ikawa ni gesi ama nishati safi ya kupikia?
Nishati safi.
Okay. Ubunifu nilianza nao wakati nilikuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Mm.
Nilianza pale, lakini mwanzoni wakati nikiwa pale ilikuwa ni mawazo tu, nilikuwa sijaanza kufanya kwa vitendo. Kwa hiyo nilikuwa nimeandika. Baada ya kumaliza chuo, kama unavyojua chuo kinakuwa kina ratiba nyingi za kusoma, kufanya nini. Kwa hiyo nikahitaji nipate muda. Baada ya kumaliza nikawa nimepata muda, sasa nikatengeneza kimtambo kidogo kinaitwa mini pyrolysis reactor ambacho nilikitengeneza mwenyewe.
Mm. Mm.
Baada ya kutengeneza hicho kimtambo nikaanza kuchukua chupa za plastiki, nikawa nazikatakata. Kwanza nianza kuchukua chupa za plastiki ambazo hazinunuliwi.
Mm.
Especially hizi chupa za Mo Energy hazinunuliwi na hazina soko.
Mm.
Kwa hiyo nikasema ngoja nianze na kitu ambacho hakina thamani kabisa. Yeah.
Nisaidie kunifafanulia, hakinunuliwi, hakina soko, unamaanisha nini?
Vizuri. Yaani chupa za plastiki baada ya kutupwa mtaani, kuna watu wanaokota wale waste pickers.
Mm, mm.
Wakishaokota wao wanaenda kuuza.
Ah. Mm.
Wakishaenda kuuza, wale wanaonunua wanazipeleka kwenye recycling company.
Ndio.
Wale wanaenda kuzirecycle na kuzirudisha kwa chupa zingine.
Mm.
Sasa chupa hizi za kawaida hizi nyeupe aina ya PET huwa zinanunuliwa kilo moja shilingi 500.
Mm. Mm.
Lakini hizi za colored bottle, especially hizi za Mo Energy, huwa hazinunuliwi.
Mm.
Naomba tafadhali tusitaje majina ya kampuni.
Ya kampuni.
Okay.
Yeah.
Yeah, okay. Hizi chupa zingine zenye rangi huwa hazinunuliwi.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa kidogo changamoto.
Ah.
Umeona, kwa hiyo zinakuwa nyingi. Nafikiri hata ukitembea mtaani utakuta kwamba chupa nyeupe nyingi hazipo, utakuwa unakutana na chupa zenye rangi rangi kwa sababu hazina mtu wa kuzinunua.
Basi hii imenipa kitu kingine. Sikuwa najua kwamba kuna aina ya chupa huwa zinatumika kwa hata wale waokota chupa.
Ambazo ndo zinatumika na zingine
Mimi najua chupa yoyote mradi ni chupa ya plastiki iko pale, huwa wanazichukua na kwenda kuuza wanapouza.
Ni tofauti. Yaani chupa hizi nafikiri hata ukitembea ukiwa unafanya tu nani utafiti mdogo utagundua kwamba kuna chupa za rangi huwa haziokotwi.
Nitaanza kuanzia nikitoka hapa.
Yes, yeah, utagundua kwamba hata ukikutana na wale watu wanaokota utaambia mbona chupa za hii na hii na hii na hii ameokota, utaambia hazina soko. Yaani hata kama nitaenda kuuza kilo moja shilingi 200.
Ah.
Kwa
Mm.
200.
mtu ana namna ile shilingi 200.
Okay.
Kwa mtu ana namna ile afikishe shilingi 20,000 atatakiwa labda awe na tani nzima.
Si unajua kilo ya ile chupa kupata kilo moja sio mchezo, eh?
Nyepesi.
Yeah, sasa mi baada ya hapo nikachukua zile chupa nikazikatakata, nikazishred kwa sababu sikuwa na shredding machine.
Mm. Mm.
Kwa hatua ya kwanza ilikuwa ni kuzishred, baada ya kuzishred nikakatakata kwenye vipande vidogo vidogo, nikatengeneza plastic flakes. Yaani vipande vidogo vidogo vya plastic tunaviita plastic flakes. Baadaye nikaingiza kwenye reactor yangu, baada ya kuingiza kwenye reactor sasa nikawa nafanya vitu viwili. Kitu cha kwanza, kwenye ile reactor chini ilikuwa nimeweka sosi ya moto kwa ajili ya kuchoma reactor, reactor ipate joto, iyayushe ile plastiki.
Mm.
Kitu cha pili nikaweka chemical fulani hivi ambazo zilikuwa ni catalyst, kwa sababu tunafahamu kwamba plastic imetengenezwa na chain ya polymers.
Mm.
Sasa ile chain ya polymers namna ya kuweza kuivunja inahitaji catalyst. Kwa hiyo nikawa nafanya vitu viwili. Kwa hiyo nafanya catalytic cracking kwa kutumia catalyst, lakini pia nikawa natumia na joto linalotoka huku chini ya reactor. Kwa hiyo kadri joto linavyozidi kwenye ile reactor inapelekea ile chain ya plastic inavunjika, tayari ile polymers inatengeneza monomers, monomers tayari tunaanza kuliberate gas. Kwa hiyo ile gesi inatoka pale inapita kwenye point ya dehydrator, kwa sababu ile gesi inakuwa ina moisture content, inakuwa ina unyevu unyevu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile dehydrator kazi yake ni kuondoa ule unyevu unyevu na kuruhusu gesi ipite ikiwa kavu.
Mm.
Kwa hiyo ile gesi ikitoka kwenye dehydrator inapita kwenye desulfurizer au scrubbers, zile kwa ajili ya kufilter out zile impurities, kwa sababu nafahamu zile gesi zinakuwa zina impurities.
Mm.
Kwa hiyo zinakuwa zinanyonywa pale, baadaye ile gesi naipeleka kwenda kuifanyia liquefaction. Ikisha kuwa liquefied, then naipeleka kwenye compressor, compressor ndo nairefill kwenye mtungi. Yes, kwa hiyo nikawa nimerefill kwenye vimitungi vidogo.
Ah.
Yes, najua inawezekana kwa kuna changamoto ya lugha ninayotumia kwa sababu
Ah, kwa kweli.
Mimi mwenyewe nimekaa tu hapa, nimekaa na pepesa macho tu.
yes, kwa sababu
Maana sielewi.
yeah. Yeah, kwa hiyo nikairefill kwenye mtungi. Baada ya kurefill kwenye mtungi nikawa nimerusha kwenye Instagram ya organization yetu ya Maski Petrochemical, watu wa UN wakawa wameona.
Mm. Mm.
Okay.
Mm.
Yes, watu wa UN walivyoona wakawa impressed a lot. Kusema no, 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 no.
Uliwatagi au ilitokea?
Hapana, niliweka tu.
Mm.
Ikatokea tu watu wanapitia kwenye nani page wakaona, wakasema after all project yako ina align kwenye SDGs, yani hizi Sustainable Development Goals, malengo endelevu ya dunia.
Mm. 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 Mm.
Na moja ya malengo endelevu ya dunia ni kuhakikisha kuna affordable clean cooking energy, nishati ya kupikia ambayo itapatikana kwa unafuu zaidi au kwa bei nafuu zaidi. Lakini pia moja ya malengo hayo SDGs tunazungumzia utunzaji wa mazingira. Yes. Kwa hiyo baada ya kuona vile wakasema yani project yako wewe ina align kwenye malengo endelevu ya dunia kama matano sita hivi. Lengo namba 3, lengo namba 7, lengo namba 11, lengo namba 13. Yes, kwa wakaniambia kwamba cha kufanya tunaomba tufanye mahojiano na wewe. Wakanitembelea wakati huo nilikuwa nafundisha chuo cha Paradigms. Nilikuwa ni mwalimu pale, nilikuwa nafundisha chuo cha Paradigms. Wakanitembelea, walipokuja kunitembelea nikawaonesha, wakafurahi sana. Na wakarekodi kile kipindi wakaweka kwenye digital platform zao.
Okay.
Hivi ninavyozungumza waliweka YouTube ipo, waliweka Twitter, yes, na kwenye radio yao pia walirusha.
Okay.
Yeah.
Sawa, wakati tunaendelea kuzungumza na Amasha namna ambavyo ameweza kutumia elimu yake na ujuzi kugeuza takataka za plastic kuwa nishati safi ya kupikia ambayo ameiweka kwa mtindo wa gesi. Tuko na Azam TV pia hapa.
Ambapo tunawapa habari mashabiki wote wa soka kwa sababu ligi imerudi tena na tumesikia leo kwenye Crown Sports mambo ni ya moto kweli kweli. Kwa hiyo wewe ambaye mwangaliaji runinga, tafadhali sana usiache kulipia kifurushi chako cha Azam TV. Ukilipia 28,000 unapandishwa cha juu zaidi. Lakini pia kama bado, nenda kanunue. Kuna mawakala wamejaa tele hapa Tanzania. Popote tu pale ukifika, nakwambia utanunua mwenyewe, wataenda watakufungia masuala ya ufundi. Basi moja kwa moja unaanza kulipa smart kwa kutumia Azam Pesa. Na vile vile kuna maandalizi ya burudani Mariam, kupitia Azam 1, Azam 2, kwa sababu kuna tamthilia nyingi kali zenye kusisimua, maudhui halisi kulingana na maisha ambayo tunaishi sasa hivi.
Ndio.
Tamthilia katika channel ya Azam 1 na Azam 2 kuanzia saa 1 mpaka saa 4 usiku. Jiandae kufurahia tamthilia mpya kali kutoka mataifa mbalimbali zilizojaa mapenzi, msisimko, vichekesho na maajabu ya kuvutia. Bwana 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 bwana, kwa wale wapenzi wa urembo, mambo ya mitindo, Miss Universe Tanzania imewasili mwezi huu wa Agasti pamoja na mwendelezo wa miaka 30 ya Bongo Flava kupitia channel za sinema zetu. Kama unavyojua wale wakongwe wakali wa kazi hizi, enzi zile East Coast, sijui TMK huko, sijui Gangwe Mobu, Mabaga Fresh, yani kitambo Daz Nundaz huko, wakina Mamba ndo Konki Master enzi hizo anatamba tentemete, watoto wakali nakwambia.
Hatari.
Nakumbuka gari yake ya kwanza ilikuwa baluni bwana.
Mpaka gari yake unaijua.
Tuna historia kidogo.
Hatari.
Nitakuja kukwambia siku nyingine. Kwa sasa niache kwanza.
You better watch your back.
Mtu kashajiita mambo we. Niache kwanza. Kwa hiyo usibaki nyuma. Lipia mapema kifurushi chako kwa shilingi 28,000 kama nilivyosema, lakini utapandishwa kifurushi cha juu zaidi. Burudani machoni mwako. Hakikisha unalipa kupitia Azam Pesa kwa sababu ni rahisi, salama, lakini pia itakufanya uweze kufurahia kwa sababu hakuna makato yoyote ambayo utakatwa endapo tu kama utalipia kingamuzi chako ama kifurushi chako kupitia Azam Pesa. Azam TV kimewaka sokoni mwako cha juu zaidi.
Sawa. Amasha, baada ya project yako kuonekana kufika mpaka UN na kuona thamani yake na kukufanyia mahojiano, ulipiga hatua gani au mpaka sasa hivi umepiga hatua gani katika huo mradi wako?
Yeah, of course hatua niliyopiga, nimepiga hatua kubwa, nimepiga hatua kubwa.
Naomba usogelee mic, uko mbali.
Ungeisogelea bado umerelax, yani unatakiwa kaa kama hivi ambavyo tumekaa.
Okay. Yes, hapa itakuwa sawa.
Hapo uko sawa.
Yeah, nimepiga hatua kubwa, nimepiga hatua kubwa. Kwanza kama unavyofahamu, unajua tuna changamoto ya kuendeleza vipaji vya vijana wetu Tanzania. Tuna changamoto hiyo. Kwa hiyo unakuta kwa asilimia kubwa unapambana mwenyewe, unapambana mwenyewe. Na mlolongo wa kusaidia vijana ni mrefu, ni mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo utajikuta kwamba ili uweze kupata msaada wa kukuza ubunifu wako ufike hatua ya watumiaji waweze kutumia, unakuta kuna mlolongo mrefu sana. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa unaanza kutumia nguvu yako mwenyewe. Kwa hiyo nilianza kuwa natumia mshahara wangu mwenyewe nikiwa mfanyakazi, nachukua hela yangu natumia, nachukua hela yangu natumia. Kwa hiyo mwanzoni nilitengeneza kireactor kidogo kama nilivyosema, na nilifanikiwa kukompress gesi gramu 500, nusu lita.
Nice.
Nusu lita, yes. Na nimekuwa nikienda nao kwenye maonyesho, nilipata mwaliko kwenda nao kwenye maonyesho ya Sabasaba mwaka huu kwenye banda la NEMC pale nilionyesha.
Ile gesi jinsi ambavyo ilikuwa inaweza kuwaka, kupikia, na tumeconnect kwenye majiko ya gesi ya kawaida. Yes, baadaye sasa nikaona kwamba okay fine, nahitaji mimi mwenyewe kuanza mwenyewe kutoa testimonies au shuhuda za matumizi ya gesi inayozalisha.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza mimi mwenyewe kutengeneza reactor kubwa kidogo kwa ajili ya kutengeneza gesi ya kutumia nyumbani kwangu mwenyewe. Kwa hiyo nikaona sasa cha kufanya ili niweze kuwashawishi watu kuona kwamba ninachokifanya kitu kizuri, nianze mimi mwenyewe.
Ndio.
Yes, kwa hiyo nikatengeneza reactor kubwa kidogo ambayo ilikuwa inatoa kilo 14 ya gesi. Kwa hiyo nikawa nimepata limtungi fulani hivi, nikalisafisha vizuri, baada ya hapo nikairifili ile gesi nikawa natumia. Kwa hiyo nyumbani kwangu mimi natumia hiyo gesi. Na hata majirani zangu wanaokuja kunitembelea nyumbani wao wanaona. Sasa wanatamani niweke, lakini nafahamu utaratibu wa kisheria. Huwezi kumwekea mtu gesi kabla mambo mengine ya kimaabara na vitu vingine havijakamilika. Lakini nilikuwa natamani sana kuona kwamba project kama hizi na kama ambavyo tumekuwa tukiona kwenye nchi zilizoendelea. Ukiangalia China wamefanikiwa sana kupeleka watu wao kwenye mataifa ambayo yameadvance kwenye teknolojia zinazobuniwa na wabunifu wao. Alafu zile teknolojia wanaenda wanakuzwa huko, baada ya hapo wakirudi zile teknolojia zinaleta matokeo. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano hiyo gesi ambayo mimi nazalisha, natumia plastiki chache, nazalisha gesi nyingi, lakini pia natumia gharama ndogo. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano mtungi wa saizi ya kati saizi wa kilo 15. Okay. Makampuni mengi yanauza mpaka shilingi 62,000. Mimi naweza kusema nitakuwa ni Mtanzania wa kwanza kuuza gesi ya mtungi wa aina hiyo hiyo the same size kwa shilingi 38,000.
Sasa.
Yeah, utakuta kuna discount ya almost karibu shilingi 32,000, 22,000. Sasa kwa mtu wa kawaida, mama ambaye yuko mtaani anaweza kununua. Kwa hiyo zile jitihada za watu kutoka kwenye kukata miti, kukata kuni, umeona, zinaweza zikafupishwa na teknolojia kama hizi, bunifu kama hizi ambazo zinaweza zikasaidia watu wakapata nishati safi ya kupikia lakini kwa bei nafuu, lakini at the same time wanatunza mazingira. Tofauti na nishati zingine ambazo yeah.
Okay, nakukatisha kidogo. Ugumu umekuja wapi wewe kuweza kufikia lengo lako? Tayari umeshavumbua, umeshaijaribu mwenyewe, unaitumia na unaona kabisa ukipata sapoti, kwa sababu umekuwa ukitumia pesa yako ya mfukoni, pengine utafika pale ambako ulitaka kufika. Mikwamo ama ugumu unakuja wapi?
Ugumu unakuja kwanza katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni mfumo wa nchi yetu katika kuendeleza vijana. Yaani inawezekana serikali kuu, Mheshimiwa Rais na watu wengine wana malengo mazuri tu, lakini maybe wanakwamishwa na hao watu wa chini. Unakuta hao watu wa chini ndio wanakuwa ni vikwazo. Yaani mimi katika kupita kutafuta msaada kwenye taasisi za serikali, nimekutana na watu ambao wana ubunifu mzuri zaidi. Tena wakati mwingine wana vitu vizuri zaidi. Lakini kulingana na jinsi wanavyopokelewa na namna ambavyo huduma walizostahili kupewa wanavyozikosa, wanakata tamaa. Kwa hiyo unakuta mtu alikuwa na kitu kizuri, ameenda amefuatilia kupata msaada namna kuweza kukikuza, amekosa msaada, amekata tamaa. Unakuta ule ubunifu tena ameuacha, ameshindwa kuendeleza.
Kuna mtu kauliza swali, hiyo gesi ambayo umeigundua inaweza ikafaa katika magari au bajaji?
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi kuna baadhi ya magari ambayo wanatumia mitungi ya gesi na bajaji pia.
Ya, vizuri. Gesi niliyogundua mimi ni gesi ambayo ni LPG. Ni jamii ya gesi ya LPG. Ninaposema gesi ya LPG ni liquefied petroleum gas, ni gesi za kupikia.
Okay.
Yes. Lakini pia gesi ile ina matumizi mengi zaidi ya kupikia. Wengi tumezoea kwa ajili ya matumizi ya kupikia. Lakini gesi ile unaweza ukaiunganisha na mitambo mingine kwa uendeshaji wa shughuli za viwandani. Yes, unaweza ukatumia ukatia vyuma.
Okay.
Kuna shughuli mbalimbali, yes, ambazo gesi hizo zinaweza zikatumika. Lakini kwa sasa ni kwamba gesi yangu mimi target kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kuifanya kwa ajili ya matumizi ya kupikia. Sababu nimeona kuna changamoto kubwa, uchafuzi wa mazingira kwa kupitia plastiki ni mkubwa.
Yeah.
Yaani nikikupa takwimu za mwaka 2018 tu kabla ya sasa hivi, kulikuwa kuna tani 315,000 za plastiki. Na 5% tu ya hizo takataka za plastiki ndo zinafanyia urejeshaji. 95% zinabakia kuendelea kuchafua mazingira. Kwa hiyo sisi tunategemea kwamba walau serikali ione kwamba nje tu ya kuzalisha gesi na kuleta nishati nafuu kwa Mtanzania, bado kuna nguvu kubwa ya kusafisha mazingira. Na sisi tunataka kuja na market strategy nzuri kwamba tukimuuzia Dada Umi mtungi, Dada Umi atakuwa akitaka kuja kubadilisha mtungi wa gesi yetu, atakuwa analeta plastiki alizotumia, tunazikompensate kwenda kwenye hela, anapata discount kutoka kwenye gesi aliyotakiwa kununua. Kwa
Okay.
Okay.
mfano, gesi inauzwa shilingi 38. Dada Umi amekusanya plastiki kilo 10, chupa za maji nini amekusanya pale kwake. Kwa akileta pale kwetu, Kilo 10 tunazifanyia evaluation, labda itakuwa shilingi 8,000 au shilingi 80,000. Kama shilingi 8,000 mfano, tunachukua shilingi 38,000, tuna deduct 8,000. Tutamuuzia dada Umi gesi ya shilingi 38,000 kwa shilingi 30,000. Kwa sababu kwanza tumepata raw material. Lakini pia hiyo inamfanya dada Umi asifikirie kutupa ile chupa, kwa sababu anafikiria hii chupa nisipoitupa ni hela, kwanza itanipunguzia gharama za kununua gesi.
Ni hela hiyo. Gharama.
Kwa hiyo hatutawashikia watu viboko pia kwenye kutunza mazingira, yes, kwa kuhifadhi hizo takataka za plastiki.
Ndio. Tunza mazingira.
Kwa hiyo ni strategy ambayo tulijaribu kuiangalia na tukaona kwamba inaweza ikawa ni kitu kizuri.
Sawa, tuna dakika 5 zimebaki na ni muda mwingi ambao unaweza ukatumia kutoa salamu ama wito kwa wadau ambao unaamini kwa namna moja ama nyingine mkishirikiana, wakikupa sapoti ama kukushika mkono kwa namna moja ama nyingine, utafikia lengo lako Amasha.
Mimi binafsi natamani sana, na najua Crown FM ni redio kubwa, matangazo yake yanaenda mbali.
No.
Natamani sana hata Mheshimiwa Rais asikie, kwa sababu ni moja ya mtu ambaye wakati mwingine anaamua mwenyewe, anaamua kusaidia vijana, na wasaidizi wake wakisikia wanaamua kusaidia vijana. Lakini kwenye hizi taasisi sijui COSTECH, sijui SIDO, kwa sababu katika hali ya kawaida naweza kupa mfano dada yangu. Mimi nimefuatwa na UN. UN wamechoma mafuta yao, wamekuja, wamerekodi, wamerusha kwenye media. Leo SIDO anakuambia ili aweze kukutembelea anahitaji umtumie 150,000 na amekupa control number. Na ni taasisi ya serikali. Sasa just imagine vijana ambao wanabunifu kama hizo wanawezaje kwenda mbele?
Kalagabaho.
Tayari ana kitu kizuri lakini ana hiyo hela. Anatembelewaje? SIDO wanawezaje kurecognize huo ubunifu na kumfanya yeye aweze kuonekana? Kwa hiyo tunatamani hilo la kwanza. Kitu kingine cha pili, natamani serikali ijue kwamba vijana wana uwezo wa kujibu, wana majawabu ya changamoto zinazoikabili nchi. Tuna changamoto ya mafuta na gesi, vijana wana majibu. Serikali ituamini. Yaani haiwezekani umpeleke mtu chuo kikuu cha Dar es Salaam mfano au vyuo vikuu, aende akasome miaka 4, umlipie hela, mkopo, sijui na nini na nini, alafu aje na kitu leo usione kama ni kitu. Kwa serikali ituamini, tuna uwezo wa kutatua changamoto za mafuta na gesi, itupe muda, itusikilize, na wakati mwingine hatuhitaji tu kwamba labda kupewa hela. Mchukue mtu kama mimi nipeleke hata Ujerumani wapi huko nikaendeleze ubunifu wangu. Kuliko kumchukua mtu ambaye amemaliza tu form 6 kwa sababu ana division 1 ya 3, hayuko passionate na anachokwenda kukisomea. Umempeleka tu aende China, kwa hiyo anatake hiyo nafasi as an advantage, na ndio maana wakirudi hawana vitu wanavyovifanya. Lakini mtu ambaye tayari ameshafanya kitu chake, achukuliwe, aendelezwe, na ule ubunifu uweze kuleta matokeo mazuri.
No.
Kwa hiyo natamani serikali, wadau mbalimbali wanaweza kunitembelea, kuja kuona ubunifu wangu, waweze kusupport. Waweze kusupport. Hasa zaidi serikali, vijana wengi tunakata tamaa kwa sababu na serikali inatuona kama tu wakati mwingine ni Protestant not, kwa sababu hatupokelewi vizuri. Tuna vitu vizuri lakini hatupokelewi vizuri. Mamlaka za huku chini zinatukatisha tamaa. SIDO, si NEMC, nani kote hao ukiwauliza leo watakwambia Amasha tunamfahamu, aliwahi kutuletea hapa, aliwahi kufanya hivi na hivi, and then way forward. Hakuna.
Nini kikatokea?
Lakini pia natamani hata waziri wa elimu. Waziri wa elimu anasimamia bunifu. Sio lazima tu iwe COSTECH. Wewe ni custodian wa ubunifu kwa sababu watu wanasoma vyuo vikuu wana apply elimu zao ambazo wewe unasimamia. Ifike hatua waziri wa elimu naye aone kwamba vijana wamefanya ubunifu, wametengeneza gesi ya maplastic, inasaidia, inapikia, inafanya nini, mpeleke aende akaboresha ubunifu wake, arudi aanze kuzalisha. Kwa sababu leo uwezo ukanipa milioni 200 hapa sasa hivi, alafu nianze kutumia, kesho kesho kutwa TBS waje wanifungie, wanaambia nani product yako haijameet standard compliance. Kwa nini usinipeleke China wanakozalisha gesi za maplastiki au India? Kwa sababu mimi sio mtu wa kwanza duniani kufanya hivyo. Kuna nchi ambazo zinafanya.
Ndio.
Ujerumani ni vinara, wana mitungi, wana kila kitu, wanafanya hivi vitu. Mpeleke huyu mtu ambaye tayari ameshatengeneza na ka product kake, uangalie namna ya kukaboresha, kaweze kumeet standard compliance za kimataifa, aje hapa mpe hiyo milioni 200 sasa afanye kazi, ili awe anajua kabisa anazalisha bidhaa ambayo itakuwa imekidhi viwango, sitagombana na TBS, sitafanya chochote na nitazalisha kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo mimi natamani sana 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 serikali, wadau watupokee.
Sawa, jamani, Amasha amemsikia na wanaweza kukutembelea kwenye peji zako kwenye mitandao kwa ajili ya kuona zaidi.
Yes, wanaweza wakatembelea page yangu ya Instagram, tunatumia Maski Petrochemical Tanzania.
Okay.
Yes, mwanzoni nilikuwa natumia Amasha, sasa hizi nimeacha, natumia Maski Petrochemical Tanzania. Natamani sana hiyo Maski Petrochemical Tanzania ije kuwa kitu kikubwa.
Hii chapa ijulikane zaidi.
Ya chapa ijulikane. Kwa Maski Petrochemical Tanzania Instagram, Facebook, ya kote huko tunapatikana.
Naamini majirani walikuwa na tamani kuona ubunifu huu ambao umefanyika kwa vitendo. Kwa hiyo ni rahisi kama utamtembelea Masha kwenye peji ambazo amezitaja ili kuona kile ambacho anakifanya. Lakini mpaka Mapepe anasema tukipata watu 10 kama nyinyi, Tanzania itafika mbali sana. Lakini masikitiko, mambo ni mengi na vijana ambao wanapewa sapoti ni wale ambao kwa namna moja ama nyingine, si kwa ubaya, nasema ni watu ambao wanakuwa na mambo ya hovyo.
Yeah.
Karibu sana Masha, asante kwa kufika na kushia kile ulichokuwa nacho, na wakati mwingine ukiwa na lolote, ukiwa na mradi wowote ama mradi wako ukianza kupiga hatua fulani unatamani kuja kushare na majirani, sisi tunakukaribisha hapa.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Sawa, sisi tunakunja jamvi, lakini bado tuko hapa mpaka saa 8 kamili za mchana. Tutarudi hapa kwa ajili ya mboni yetu mchachuko, lakini tuna muziki mzuri DJ Na ametuandalia hapa kama kawaida. Jumanne inakamilika, Jumanne ya majirani inakamilika pale saa 8 kamili za mchana, muda ambao tunapisha nanga za
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.